Mnajua kwa nini mpaka leo mimi nimefika hapa? Kwa vitu viwili tu, attaqwa wasabr, ni uchamungu na subra. Ndivyo vilivyonifikisha hapa, vilivyonitoa kisimani, vilivyonitoa katika hasad, vilivyoniokoa na vitimbi vya wanawake, vilivyonitoa jela, vilivyonipeleka katika posti ya wazirul maliya. Innahu man yattaqi wa yasbir, vitu viwili tu, taqwa na sabr. Mwenyezi Mungu hatupi ujira. Qalu, wakawambia Yusuf, tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, Mungu amekuchagua wewe, Mungu amekuweka katika daraja kubwa kuliko sisi. Wa in kunna la khatiin, japo si ni wakosa, tulikosa, naam, ni wakosaji. Wakaanza kulalamika mbele ya Yusuf kuomba msamaha. Yusuf akamwambia, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hamna lawama ye, la tathriba alaikum alyawma, hamna matatizo yoyote, la lauma alaikum, musio na wasiwasi. Yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni, wa huwa arhamur rahimin. Na hizi ndo sifa za mumin. Mumin anasamehe anapokosewa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa aya zinasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yadhkuruna Allah alladhina yunfiquna fi ssarai waddaraa walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema jiandaeni kukimbia, muikimbilie pepo upana wake mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa watu gani? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wapi hao wenye kumcha Mwenyezi Mungu? Alladhina yunfiquna fi sarra, wenye kutoa mali zao wakati wa furaha, wadharra, na wakati wa dhiki, walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao, wenye kuficha hasira zao. Na mtu kahamaki kakasirika, lakini anapotajiwa Mwenyezi Mungu anarudi nyuma, hasira zote anaziacha, anaficha hasira zake. Ndo Maamun siku moja yuko katika hafla yake. Maamun mmoja katika viongozi wa Daulatul Abbasiya, dola ya Abbasiya. Sasa amewaalika watu mashuhuri katika kikao cha walima chakula. Kaja mtumishi wake na mchuzi ndani ya bakuli. Sasa akifika kwa Maamun, Maamun mwenyewe kakaa pale, yuko smart na nguo zake za kifalme zile. Basi akajikwaa yule mfanyikazi. Alipojikwaa bakuli lote la mchuzi likamwangukia Maamun. Yeye ndo mfalme na yeye yuko mbele ya watu mashuhuri. Leo rojo la biriani lote limemwangukia juu ya kichwa chake, itakuwaje? Maamuni akawa anatetemeka kwa hasira, lakini yule kijakazi alikuwa anajua aya za Mwenyezi Mungu, anakumbuka katika Qur'ani Mungu anasema nini. Akawaambia, ya sayyidi walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuzuia hasira zao Mungu kawaandalia pepo. Najua umehamaki, lakini Qur'ani inasema walkadhimina alghaidh. Basi Maamuni aliposomewa Qur'ani akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu nikaipate pepo. Akamwongeza nyingine akamwambia wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu wenye kuwakosea nao pia wameandaliwa pepo. Maamuni akatizama akamwangalia akamwambia afautu anka, nimekusamehe na wewe. Akamwambia nyingine, wallahu yuhibbu lmuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani. Maamuni akamtizama akacheka akasema, anta hurun, leo uko huru, si mtumwa tena wala si mtumishi, nenda zako, uko huru, free. Hivi ndivyo Waislamu wanapotajiwa aya za Qur'ani wanabadilika. Sio umekosea, wallahi simsamehe fi dunia wal akhirah. Hata akija Mtume Muhammad akiniambia nimsamehe, simsamehe. Watu wanasema hivi, msamehe ndugu yako, kullu bini adama khataun, Kila mwanadamu ana tabia ya kukosa, wa khairul khataina tawabun, na wakosaji bora ni wale wenye kurudi katika makosa yao wakaomba radhi wakasamehewa.
Kila mwanadamu ana tabia ya kukosa, khairul khataina tawwabun, na ni wale wenye kurudi makosa yao wakaomba radhi.
Kwa hiyo tujifundishe tabia ya kuwasamehe wenzetu waliotukosea katika makosa yao.
Kwa hiyo tujifundishe tabia ya wenzetu waliotukosea katika makosa yao.
Yusuf anawaambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Allahu lakum, tayari hakuna malama juu yenu, Mungu atakusameheni.
Yusuf anamwambia ndugu zake, la tathriba alaykum yaghfiru Allahu lakum, hakuna malama, Mungu atakusameheni.
Wa huwa arhamur rahimin.
Wa huwa arhamur rahim.
Idhhabu, wakampa habari Yusuf, najua baba macho haoni tena kwa kukuwaza wewe na kukufikiria mwanawe, miaka mingapi imepita hapo walipokuwa wanamtambua Yusuf, sasa ni zaidi ya miaka 35.
Idhhabu, habari Yusuf, macho tena kwa kukuwaza wewe na kukufikiria mwanawe, miaka mingapi hapo walipokuwa wanamtambua zaidi ya miaka 30.
Sasa Yusuf kishakuwa shabun,
Sasa Yusuf kishakuwa shabun, wakawambia baba haoni bwana, hebu tuambie tufanye nini tukampe habari hizi na bishara njema.
akamwambia baba haoni, hebu tuambie tufanye nini sisi tukampe habari hizi na bishara njema. Akasema haya, idhhabu biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii, alquhu ala wajhi, kama haoni mwekeni katika uso wake, yati basira, faalquhu ala wajhi abi yati basira, yekeni juu ya uso wa baba yangu, atakuja huku akiwa anaona na macho yake.
Akasema haya, idhhabu biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii, faalquhu ala wajhi, kama haoni mwekeni katika uso wake, yati basira, faalquhu ala wajhi abi yati basira, kwa baba yangu atakuja huku anaona na macho yake.
Waatuni biahlikum ajmain, tena muhame huko Palestine, nyie na watu wenu na familia yote mutoke mje huku Misri niliko mie.
Watuni biahlikum ajma'in, ame huko Filastini, nyie na watu wenu na familia yote, toke muje huku Misri niliko mie.
Msafara ukaondoka na confidence, ala, kumbe ndugu yetu kawa mfalme, kawa waziri, ndugu yetu kawa maliku Misra.
Ukaondoka na confidence, ala, kumbe ndugu yetu kawa mfalme, kawa waziri, ndugu yetu kawa maliku Misra.
Sasa hivi hapo Yusuf kile cheo cha ufalme hajakipata, lakini ile cheo cha Aziz ndo kama ndo anaitwa waliyul ahd, yani atakayefuata baada ya kuondoka mfalme.
Sasa hivi hapo Yusuf kile cheo cha ufalme hajakipata, lakini ile cheo cha ndo kama ndo anaitwa waliyul ahd, yani atakayefuata kuondoka mfalme.
Mfalme kwa kumpenda Yusuf ikawa ndo waliyul ahd.
Kumpenda Yusuf ikawa ndo waliyul ahd.
Watu wakaenda zao Filastini, ondoka wameibeba mikononi.
Watu wakaenda zao Filastini. Msafara umeondoka na kanzu ya Yusuf wameibeba mikononi, wanaingia sasa. Kabla ya kufika nyumbani kwa Yaqub, huko mbali, Sayyidina Yaqub anasikia harufu ya mwanawe Yusuf. Tizama mapenzi yalivyokuwa kwa Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Anasema walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha yusufa laula an tufannidun. Anawaambia waliokuwa pamoja naye nyumbani, jamani, mnajua mimi harufu sasa hivi ninayoisikia ni harufu ya Nabii Yusuf, mwanangu Yusuf, naisikia harufu yake.
Nyumbani, jamani, sasa hivi Yusuf hawajafika wako
Watoto hawajafika na kanzu yake, wako umbali wa kilomita fulani kutoka nyumbani.
baba na
Baba anasema nasikia harufu ya Yusuf. Watoto naambia tallahi innaka la fi dalalika alqadim, wewe bado uko katika kosa lako lile lile la zamani la haya, utasikiaje harufu yake Yusuf?
lile
Falamma an jaa albashiru, alipokuja mbashiriaji sasa, alqahu ala wajhi, kaichukua kanzu kaiweka mbele yake, fartadda basira, pale pale akaona, macho yakafunguka, Nabii Yusuf Yaqub akawa anaona. Qala lam aqul lakum, kawambia je, sikukwambieni mimi inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, najua kwa Mungu msiyoyajua nyie. Tizama sasa, wale kawambia unajua baba, inna waladak sara malikan, tayari mtoto wako kishakuwa mfalme, amepata cheo cha wazirul mali, sasa hivi kishakuwa mfalme wa Misri. Baba akaonekana hajafurahi. Watoto wakamuuliza, vipi, mbona tunakupa bishara njema hata hushughuliki? Akawaambia, hadithuni an dinihi, nielezeni yuko katika mila gani, yuko katika dini gani? Mnaniambia ufalme ni ufanye nini ufalme? Na ni vitu vya ulimwenguni tu hivi kuondoka. Niambieni fi ayi dinin huwa, yuko katika dini gani? Bado ni dini ile ile yetu au kabadili dini? Mnaniambia ufalme, ufalme wa kitu gani? Wakamwambia baba, basi tusamehe. Qalu ya abana istaghfir lana dhunubana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu madhambi yetu. Inna kunna khatiin, hakika sisi ni wakosaji, tumekosea, tulifanya vitu ambavyo si vizuri, sasa tunaomba msamaha. Qala sawfa astaghfir lakum rabbi, sawfa astaghfiru lakum rabbi, akawapa muda, niacheni sasa hivi kidogo, lakini baadaye nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi akukubali tauba, mwenye kurehemu. Wakapanga safari sasa, Nabii Yaqub watoto wake wameondoka Falastini, wanakuja zao Misri, ardhu Kanaan, wanaondoka ardhu Kinana.
Wanaingia sasa Misri. Yusuf anapata habari kwamba baba na ndugu na famili nzima imetoka Palestina inakuja. Wakaondoka wakaingia katika Misri alhabiba. Yusuf akawatambua kwamba hao wanakuja sasa. Sikiliza mapokezi yake katika Qur'an. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi, walipoingia katika jumba palace ya Yusuf, Yusuf akanyanyuka akakumbatiana na watoto wake na baba zake na ndugu zake. Waqala, akawaambia udkhulu misra insha Allahu aminin, ingieni Misri muko katika amani, Mungu akipenda, ingieni Misri.
Mungu akipenda. Warafa
Warafaa abawaihi ala alarsh, akawanyanyua wazazi wake kawaweka katika kiti cha enzi, akawaambia baba, mama, kaeni hapa sasa.
kiti hapa sasa
Watu wameingia na furaha kabisa. Tumwache Yusuf anawakaribisha wazazi wake na ndugu zake.
nawakaribisha wazazi wake na tuje katika
Tuje katika halaqatun akhira, mwisho wa kisa hiki tuone ilikuwaje, na tuingie katika kisa cha Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
mwisho na tuingie katika kisa Ayuba alayhi salatu wassalam. Hadha wastaghfirullah li
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.
lakum.